Kwamba akamwambia Yesu, kwa neno lako tutazishusha nyavu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana na tushukuru. Baba, tunakushukuru kwa neno lako liko na uhai na lilikali kuliko upanga ukatae kuwili. Ndapo kulinena Bwana, ukatupe ufunuo, nasi tutakushukuru na kuliinua jina lako, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Maandiko yanatuambia Simon, Yesu alipotumia chombo chao akawaambia, sasa basi ingieni baharini mkavue samaki. Lakini Simeon akamwambia, tumefanya kazi usiku kucha na hatukupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia akamwambia, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, kwa neno lako tutaingia baharini. Sisi wenyewe tumeshindwa, lakini kwa sababu wewe ndiye unayetusaidia, kwa neno lako tutazishusha nyavu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa usiku kucha hawakupata kitu, lakini Yesu alipotumia machua akawaambia, endeni mkavue samaki. Wao wakasema, tumefanya kazi usiku kucha lakini hatujapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umefanya kazi kwa muda mrefu, unaweza kuwa umejitahidi, hauwezi kwa jambo lolote, huwezi, lakini kwa sababu ya sauti ya Mungu inatangaza, unaenda kuweza na unaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Simon, akasema, kwa neno lako, sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya neno lako ambayo umesema, mfalme wa wafalme, tutazishusha nyavu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini kilikuwa kimeshindikana, lakini kwa neno la Bwana kitawezekana katika jina la Yesu. Hebu soma huo mstari mwingine.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, waliposikia sauti ya Bwana, waliposikia sauti ya mfalme wa wafalme, hakika wakazishusha nyavu zao, hawakupungukiwa na kitu. Walivua samaki hata nyavu zao zikaanza kukatika kwa sababu ya uzito wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Kristo vile anavyokuambia mchana wa leo, unaposikia Bwana anasema nini, hakika hautapungukiwa na kitu, hautapungukiwa na chochote kile, maana Bwana ni mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Maandiko yananiambia vizuri, akamwambia Bwana, tumefanya kazi ya kushosha usiku kucha, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu zetu. Kwa hivyo neno la Bwana ndilo linalotusaidia kufanya kile tunachokifanya na tunafanikiwa kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposikia ni nini Bwana anasema siku ya leo, unaposikia ni nini Bwana anakunenea, utakapo lile utakalolitenda utafanikiwa, maana kwa neno lake kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, waliposikia na wakatii, wakashusha nyavu zao, hawakuweza kuzivuta kwa sababu ya uzito wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi hata waite hao wengine ili wakuje wawasaidie, hata wao wakatosheleza nyavu zao na zile mashua zote mbili zikajaa. Kwa sababu gani? Wamesikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sema ananifurahisha, anasema kwa neno lako tutazishusha nyavu zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe usifanye kazi kwa mawazo yako mwenyewe. Sikia ni nini Bwana anayesema juu ya kazi yako, juu ya familia yako, naye utafanikiwa. Akamwambia, kwa neno lako tutashusha nyavu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa neno la Mungu asubuhi ya leo, kila hukuweza kufanya utakifanya katika jina la Yesu na utafanikiwa. Maandiko yanasema walipotii na wakashusha nyavu zao, hawakuweza kuzivuta, zilijaa samaki mpaka zikaanza kukatika. Ni kwa sababu gani? Ya kusikia ni nini mfalme wa wafalme amesema. Hali isikubabaishe, samaki asipatikane mchana, lakini mfalme wa wafalme akisema sipatikane, zinapatikana na kunakuwa na utele. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na utele, kunakuwa na utele, maana Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Akawaambia, endeni mkavue. Nao wakaenda na wakajaza, kwa sababu ya Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome katika kitabu cha Yohana 21 mstari wake wa 3 na wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Simoni Yesu alipoondoka, mambo yakawa magumu, wakawa wanakimbishwa mpaka wakasema hii kazi ya kuhubiri tutaachana naye. Akawaambia, mimi ninaenda kuvua samaki. Wao wengine nao wakamwambia, tutaenda pamoja na wewe. Wakaenda pamoja na yeye Simeoni kuvua samaki. Maandiko yananiambia vizuri, walipoenda kuvua hawakupata kitu usiku mzima, hawakupata kitu. Yesu alimuita akamwambia, Simeon, nimekufanya mvuvi wa watu, hautakuwa mvuvi wa samaki tena. Lakini alipoondoka Simeoni, mambo yakawa magumu, akasema, hapa mimi nitarudi kwa kazi yangu. Lakini akasahau yule anayemsaidia kwa kazi ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda kuvua hakupata kitu usiku mzima, hawakupata kitu. Hebu tuende kwa hiyo mstari mwingine.
Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni.
Hata asubuhi kulipokucha, Baba yetu naye ni mwaminifu, anatushughulikia. Baba yetu ni mwaminifu, anatuonea huruma. Akajua wanangu, hata kama wametoroka, bado mimi niko na wao. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda hapo karibu na ufuo wa bahari.
Walakini wanafunzi hawakujua kuwa ni Yesu.
Yesu alikuwa amejificha, hawakumtambua, hawakujua ni Yesu wanaongea na yeye.
Basi Yesu akawaambia,
Sikiza vile Yesu aliwaambia. Yesu akawaambia,
wanangu, mna kitoweo?
wanangu, mko na kitoweo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka ili sisi watoto wake tuwe na kitoweo. Kukosa kitoweo, hiyo sio sehemu ya mtu ambaye ameokoka. Hiyo sio sehemu ya mtu anayemtumikia Mungu. Maana Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ni mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Kwa hivyo Yesu akawauliza, wanangu, mna kitoweo?
Wakamjibu, la.
Wakamjibu la. Watoto wake walipoondoka wakaachana na ile kazi, ile walioitiwa, hawakupata hata kitoweo. Lakini maandiko yanasema vizuri, walipoenda hawakupata kitu. Lakini Yesu akaona watoto wangu hawana kitu, akawakuta asubuhi, akauliza, wanangu, Muna kitoweo?
Akawaambia,
Kawaambia Yesu akawaambia,
litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye mwelekezi wangu. Yesu ndiye mwelekezi wako. Usikie ni kitu gani anachokuambia, ili unapovua ukavue katika njia ambaye iko na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia mtupe sasa, mlikuwa mnatupatupa ovyo ovyo, lakini saa hii master wa mamasta anasema tupeni upande wa kuume nanyi mtapata. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja akawauliza mko na kitoweo? Wakamwambia hatuna, na kazi tumefanya usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi sio shinda. Kila kinachohitajika ni ufanye kazi ukiwa na Mungu na utapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usiku kucha hawakupata, lakini dakika chache wakajaza. Maandiko yanasema akawaambia, sasa sikieni vile mfalme anasema, sasa tupeni neti zenu upande wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akupatie direction kwa kazi yako, Mungu akupatie direction kwa familia yako. Unapotaka kuoa, Bwana akupatie direction ili ukapate njia inayostahili na watu ambaye Bwana ameandaa kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unahitajika kila wakati unapotoka asubuhi unaomba uongozi wa Mungu ili mahali utarusha neti yako iwe ni upande unayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapofika wakati wa kuolewa, uolewe na mtu ambaye anastahili. Sio kuolewa siku moja, mwezi moja, majina yale yanatoka ni ya kishetani shetani. Ni kwa sababu ya kukosa direction ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaambia tupeni upande wa kuume. Walipopata tupo walipata ama walikosa?
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Oh, thank you my Father. Walipotupa mahali Bwana amewaelekeza, maandiko yananiambia vizuri, hawakuweza kuzivuta kwa sababu ya uzito wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuweza kuzivuta kwa sababu ya uzito wa samaki. Unaposikia sauti ya Bwana, unaposikia ni nini Bwana anakuambia maishani mwako, hakika hautapungukiwa na kitu, na utakuwa na utele, utakuwa na vitu vimejaa mpaka unashindwa. Ni kwa sababu gani? Ya kusikia ni nini Bwana amesema. Ndiposa tunasema unapaswa kuambia Bwana uwepo wako uende naye na wewe. Musa akamwambia Bwana, alikuwa na ufunuo. Akamwambia Bwana, uwepo wako usipoenda nami, mimi hao watu sitawafikisha. Usipoenda nami asitaondoka hapa. Ni kwa sababu gani? Alijua asipoongozwa na Mungu ataweza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na mtu nyumba hii, kuwe na mtu anayesikia neno hii, atakayesema Bwana, ninaomba uwepo wako uende nami ninapoenda kuoa, uwepo wako Bwana uende na mimi ninapoongoza watoto wangu, familia yangu, ninaomba uwepo wako uweze kuwa pamoja na mimi ninapoenda kwa kazi yangu, ninaomba uwepo wako uende na mimi na unielekeze. Watu wanapiga nduru mambo yakiharibika, lakini kuanzia hawakuanzia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuoa na uombi Mungu. Sasa ukipigwa makofi ndio unapiga kelele na unalia ukisema Bwana akusaidie. Je, wakati ulipoanzia ulimuulizia? Bwana Yesu asifiwe. Kazi mambo yanapoharibika ndio wakati wa kupiga magoti na kufunga. Wakati ulipoianzia uliomba Mungu akuongoze. Kwa hivyo Maishani, tanguliza Bwana naye atakusaidia na utakuwa na utele. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema waliposikia direction ya mfalme hawakuweza kusifuta kwa sababu ya uzito. Oh my Father. Waliposikia sauti yake tu, waliposikia ni nini Bwana amesema, hawakuweza kuzivuta nyavu zao kwa sababu ya uzito wa samaki. Kwa hivyo unapofanya kazi wewe peke yako unakuta hauna kitu. Usiku kucha hawakuwa na kitu, hawakuwa na kifungua kinywa usiku kucha. Lakini kulipopambazuka Yesu akakuja. Oh my Father. Wakawa na utele, wakajawa na vitu, wakajawa na samaki. Unaposikia Bwana lile analolisema, Bwana akakujaza na utele. Unaposikia ni nini Bwana anakuambia, akakujaza na ushindi wake, mpaka uite majirani wasaidie, kwa sababu Bwana amekuonekania. Maandiko yanasema pale mwanzo tuliposoma Luka, walipovuta zao wakaona zimejaa, wakafungia wengine mikono, wakawaambia kujeni, kujeni hapa kuko na utele, kujeni hapa mpate kitu. Bwana anapokubariki anakubariki na baraka, mpaka hata wengine unawaitia, unawaambia kujeni hapa, mambo yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kulia na kupungukiwa sio sehemu ya Mkristo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, ambia Bwana katika maisha yako akuelekeze. Mwambie Bwana chochote utakachokifanya, Bwana akuelekeze, akupatie direction yeye mwenyewe. Maandiko yanasema vizuri, walivua samaki usiku kucha, lakini Bwana alipowapatia direction hawakuweza kumiss. Alipowapatia direction hawakuweza kung'ang'ana. Bwana akupatie direction katika maisha yako. Usiwe na roho ya kung'ang'ana, usiwe na roho ya kusumbuka. Kile utakachokifanya huwa umepatiwa mwelekeo na Mungu, na hakika kutakuwa na utele na kutakuwa na furaha na kushangilia kwa sababu ya matendo makuu ya Bwana. Kwa hivyo ninataka tuombe, na kabla hatuyaomba, kama huyampokea Bwana Yesu, muamini, maana haya mambo tunayoyanena hauwezi ukayapata kama huyampokea Kristo. Kubali Bwana Yesu akuokoe, uachane na dhambi. Bwana Yesu awe mlinzi wako. Bwana Yesu akuwe kiongozi wako, akuelekeze. Sema Bwana Yesu, rudie hiyo ombi nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu na makosa yangu. Nivute jina langu katika kitabu cha mauti. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wangu. Kuanzia siku ya leo ninakataa shetani, ninakukubali Yesu. Nishike mkono, unielekeze, nami nitakutumikia, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Enda katika kanisa inayomwabudu Mungu kwa roho na kweli, ukamtumikie Mungu, na Bwana atakuwa mchungaji wako na hutapungukiwa na kitu. Kwa hivyo ningeomba tukaweza kusimama. Shukuru Mungu. Ukiwa kuna mahali ulikuwa umeenda na njia ambaye haukuomba direction ya Mungu, ambia Bwana nisamehe. Na umwambie Bwana, katika maisha yangu Bwana nisaidie, katika maisha yangu Bwana nisaidie, katika familia yangu Bwana nisaidie, katika biashara yangu Bwana nisaidie. Bwana naye atakuonekania na Bwana naye atakusaidia.
Na yule ako na mahitaji, amini Bwana Yesu akusaidie, amini Bwana Yesu akuponya. Yule akuwa na kitoweo, Bwana Yesu muamini, naye atakupatia, naye utakuwa na utele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninalibariki jina lako asubuhi ya leo, ninakushukuru na ninasema ni asante kwa yale yote umeyatenda, maana Bwana wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninakuomba Bwana, oh my Father, my God, watoto wako ambayo wamesikia neno lako Bwana, ukawasikia, ukawapatia mwelekeo, ukawapatia direction, maana wewe ni mchungaji wao, hatutapungukiwa na kitu. Wana Jehova walio nyumba hii hawatapungukiwa Bwana, wanayesikia injili hawatapungukiwa Baba, ukawajaza na utele katika jina la Yesu. Na walio wagonjwa Bwana, ninanena uponyaji katika jina la Yesu. Ninakemea magonjwa, ninakemea kila roho ya kutumwa na ya kujileta, ninaing'oa na kuharibu in the mighty name of Jesus. Ninatangaza uponyaji Bwana, ukawaponya Bwana, ukawaweke huru katika jina la Yesu. Aliyokuwa na mahitaji ya kila aina Bwana, ukamshughulikie in the mighty name of Jesus. Ninatangaza Bwana kuweka huru kwa watoto wako, kuweka huru Bwana, maana maandiko yananiambia kile kimewekwa huru kiko huru kweli kweli. Ukawaweke huru in the mighty name of Jesus, ukawaweke huru Bwana, na ukawapigania na ukawashindania katika jina la Yesu. Bwana, tupatie direction katika Baba ndoa Bwana, tuelekeze, uelekeze watoto wako katika biashara zao wanapoenda kuwa wale wanao Bwana, ukawapatia mwelekeo, wale katika familia ukatupatie mwelekeo katika jina la Yesu, maana tukielekezwa na wewe hatutapungukiwa la kitu, bali Baba kutakuwa na utele in the mighty name of Jesus. Uinuliwe Baba yetu, umetenda mema, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen and amen. Mungu awabariki na watende mema. Tunaanzia ibada saa 4. Kwa hivyo karibuni sana tukaabudu Mungu pamoja, na tutakuwa live saa 6:30. Karibuni sana, na Mungu wa amani awabariki na watende mema. Amen. Amen.